Huyo Magoma haijui Yanga.
Magoma akasema dabi ichezwe.
Umeelewa? Magoma yule pale wenye Yanga yao, lakini anakuambia dabi ichezwe. Hata kale kamzee kale kampili sio kampilipili sio. Kanakwambia eti dabi ichezwe, anamtisha Jemedari Saidi kumloga. Anamwambia Jemedari asimuogope. Umezaliwa siku moja unakufa siku hii. Hakuna mwanadamu anaweza kamua mwenzie mpaka Mungu apende. Until God bless you can die.
GBC
Kama Mungu akupenda huwezi ukafa.
wanasema Young Africans wanataka kuwatoa mchezoni katika swala hili la dabi. Kivipi GBC?
Yaani nawaambia viongozi wangu wasitoke mchezoni wakajua kweli Yanga atakuwa aje. Wafanye maandalizi kama kawaida.
Kama dabi
Kama dabi ipo. Ni afadhali ufanye ibada, ufanye mambo mema afu uende usimkute Mungu, kuliko kufanya mambo machafu afu ukienda kule unakutana na Mungu. Akili itakukaa sawa. Kwa hiyo sisi tunajiandaa dabi, tunajua hipo. Yaani hakuna mwana Simba wote, nawaambia wana Simba, yaani akili ni kwao wajue dabi ni tarehe 15. Wasiwasikilize wana Yanga, hawa ni watu wa propaganda. Watakuja tu, wasipokuja tunachukua pointi zetu tatu, wananyang'anywa tena 12. Si umeelewa? Wanashushwa daraja huko. Lakini kuja watakuja, lazima waje. Si umeelewa? Lazima waje. Alafu tunaiweka wapi ligi yetu? Wewe si una timu bora? Maanake mpaka sasa hivi tunasema Yanga bora, Simba anajenga timu. Si ndio maneno yao wachambuzi wote wamewanunua. Wanaongea kauli hizo, kina Ambukile, kina nani, kina Rafael. So wanasema Simba mpaka sasa hivi kabahatisha kufika fainali. Sasa wewe unamuogopa nini huyu? Kama huyu anabahatisha huyu, ana timu mbovu, Jinchazi Ahoua mbovu, Ateba mbovu, Mukwala mbovu, Mpanzu si lolote si chochote. Wewe unaogopa nini? What are things make you cowards on Simba Sports Club? Kama Simba sio timu yao wanatengeneza mbovu. Fadlu Davids ni mwalimu mdogo. Sasa njooni mkutane na huyu bwana mdogo. Mnaogopa nini? Ndio maana nakwambia ndo alikimbia mechi. Simba umewasikia tangu tarehe ile, umesikia Simba anapiga piga kelele. Simba walifuata misingi ya kanuni, wakawaambia kabisa kama amwafuatilii hawa watu waliotufanyia hivi vitendo vya kutuzuia pale, sisi tutakuwa hatuleti timu. Sio kama amesema hatuleti timu, kama if and even if hawakufuatiliwa hawa, sawa, na kutafutia ufumbuzi, kwa nini wametuzuia sisi kwenda kufanya mazoezi? Na maana Simba alikuwa anataka wale wapewe adhabu. Wao wenyewe TFF ndo wakailisha mechi mchana, sio? Sasa tujakimbia. Aliyekimbia huyu, kwa nini ukafanye fujo? Na wakati sheria na kanuni zinasema, kanuni ya 17 ibara 45 inakwambia lazima timu ngeni kafanye mazoezi muda husika wa mechi kesho. One day before. Sasa kwa nini wao ukamzuie? Ina maana waliandaa. Na kwa nini yale matangazo ya Azam yalikuwa yanafanya nini? Yale matangazo siku 4 siku 5 kabla. Tangazo mtani Simba anagonga. Wewe mtani fungua fungua fungua. Yanga anajibu sifungui. Sifungui, hakuna mechi hapa, sifungui.
ikatokea.
Azam alijuaje kama mechi itakuwa hakuna? Kwa ni kitu ambacho Yanga alikuwa anajua kwamba hii mechi hatuendi. Kwa nini hawaendi? Upande wa Yao Kouassi huku ndo amekuja mtu anaitwa Mpanzu. Hapo Yao Kouassi kaumia. Mbadala yake Israeli Mwenda. Hivi Israeli Mwenda anaweza kaka bwana Mpanzu. Fuadi ambaye ameshindikana namba 2 wa timu ya taifa ya Misri, Mohamed El Shatif. Namba 2 wa timu ya taifa ya Tunisia, namba 2 wa Al Hilal Tripoli, wote wamemshindwa kumkaba yule mwamba. Atakuja kukabwa na Israeli Mwenda. Kwa hiyo wale wanaangalia kabisa. Kibu Dennis mmoja amesababisha matukio penalti 3. Kayoko katubeba na goli juu. Sasa leo ameongezeka Mpanzu, huku Kibu huku Mpanzu. Shughuli yake itakuwaje? Ndio Yanga anachofikiria hicho. Hii Simba tumecheza nayo haijaungana, tumewafunga goli moja kwa dhuluma. Sasa hivi Simba ishaungana, kocha wao yuko bora, kikosi chao kiko bora, alafu wako finali kombe la shirikisho. Kashacheza mechi ngumu nyingi na Waarabu. Hivyo ndugu yangu, wewe unaambua Simba mbovu. Simba imeingia ukanda wa unafu. Eti bwana Simba wewe una akili kabisa, vinakuingia akilini. Simba kaingia ukanda wa unafu, ukanda wa mpira barani Afrika. Kacheza na timu 3, timu 4 tumecheza nazo msimu huu. Tumeanza na Al Hilal Tripoli, tumechukua pointi 4, tumevuka, tumemtoa. Timu za ukanda wa unafu zote tumetoa sisi. SS Fraction tumewatoa sisi, tumewapiga nje ndani. Haya, unakuja Al Masry pointi 4 tumewatoa sisi. Pointi 3 tumewatoa sisi. Sasa hivi tumekutana nani?
Na Berkane. Klabu Constantine tumegawana naye point 3 yeye, 3 sisi. Timu 4 tumecheza nazo, huyu wa 5 huyu. Ukanda wa unafu. Si ndio ukanda wa mpira ule? Hapo bado mwana Simba tunaambia Simba mbovu, wewe una akili wewe? Na wewe unakubali kichinga chinga tu. Yaani Simba mbovu inaenda ukanda wa unafu. Inacheza na timu 4 zote kazitoa, huyu wa 5. Wewe unaambia Simba mbovu. Yaani jitu limekaa eti alafu linajiita mchambuzi wa mpira. Mchambuzi wa mpira ana miaka 24, 25. Kale katoto sikana miaka 25, 26. Kale ka clown kale. Kanaitwa sijui Lafule, sijui Lafule nani. Miaka 26. Miaka 26 alitakiwa katika field of pitch. Atakuwa anacheza. Unauchambua mpira umhujulia wapi wewe? Where do you play a football? That's why ukienda service Sky Sport. Unawakuta kina nani? Kina Michael Owen. Idara Fuadi utamkuta Michael Owen ndo anachambua. Idara ya mabeki Ferdinand Cole. Idara ya makipa, yani kila idara kiungo unamkuta Paulo Scholes. Mafulbeki wa kina Galnevo ndo anachambua mpira. Kina Thierry Henry Ufaransa, Channel France FI ndo anachambua mpira. Sasa wewe ndugu yangu, wewe umefanya nini wewe unachambua mpira Tanzania hapa? Umecheza mpira wapi? Si kina Alfa nani, si Alfa nani, mpaka mwenyewe ajistukia, oh, mimi nitaacha kuchambua mpira wa Bongo. Mnaongea uongo, hamuongei fact. Mimi tangu mwanzo nawaambia jamani, Simba na Yanga aliyefanya sajili bora ni Simba. Timu yenye timu bora ni Simba. Umeelewa? Yanga usajili wao mbovu, usajili bora utoki Singida. Usajili bora unatoka Singida. Singida ameshindwa kushika hata nafasi ya 4. Wewe unaenda kuchukua wachezaji wake hata kimataifa hawajawahi kucheza. Unaenda kuwachukua waje wakupeleke eti nusu finali klabu bingwa wachezaji wa Singida. Diki Abuye, Israeli Mwenda. Aziz Andabwile. Yaani mbadala wa Khalid Aucho Aziz Andabwile. Mbadala wa Mudathir Diki Abuye. Mbadala wa Yokwasi Israeli Mwenda. Dube Azam kashindwa kuipeleka hata makundi Azam Dube. Leo Dube aje kukupa akacheza na Mamelodi Sundowns. Akacheza na National Rally Dube. MC aje tu wale pale kashindwa. Kwa nini? Ina maana Yanga walichukua wachezaji ambao hawana uzoefu na mashindano ya kimataifa. Yanga pale alipoishia alitakiwa atafute wachezaji bora. Waje kuwa boost hao waliokuwa nao. Alikuwa na timu bora. Imecheza kwa ushindani sana na nani? Na Mamelodi Sundowns. Robo finali. Mpaka wakadhulumiwa. Walikuwa nde nusu. Yanga alikuwa anatakiwa afanye sajili bora, asijilinganishe na Simba. Simba yeye kashuka yuko shirikisho. Hata akifanya sajili za kawaida, Simba ana uwezo wa kukompiti. Wewe unaenda klabu bingwa, unaenda kukutana na timu ambazo zinaenda kucheza klabu bingwa wa dunia. Na niliwaambia mashindano ya msimu huu yatakuwa makali mno. Kuna timu zimejiimarisha zaidi kwa sababu kuna timu zimefanya sajili bora kwa ajili ya kwenda kucheza mashindano ya kombe la dunia. Umeona Orlando? Umeona Piramidi usajili aliofanya? Umeelewa? Kwa hiyo moja kwa moja ndio unapata picha halisi. Yanga usajili wake anataka kushindana na Simba. Lakini Yanga yeye alikuwa klabu bingwa, Simba shirikisho. Kwa hiyo huku klabu bingwa Yanga alitakiwa afanye sajili bora. Khalid Aucho alitakiwa aletewe mtu ambaye at least 80% anamfikia Khalid Aucho. Kwa hiyo Aucho hata akiumia akikaa pembeni kuna mtu anakuja kuziba nafasi. Leo Aucho kaumia anacheza Aziz Andabwile. Na washukuru wametolewa kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa ndo angekuwa bado kimataifa afu Khalid Aucho yuko bench. Hapo Aziz Andabwile yule angekutana na I say ingekuwa shughuli pevu.
Mimi sina, umemsikia Msukuma, mbunge Msukuma?
La sijapata kumsikia ila nimesikia tu tetesi watu wanaongea. Umeelewa bwana? Lakini yeye anapiga kelele kuhusu dabi, si ndio? Dabi lazima ichezwe. Dabi ni muhimili wa nne, nawaambia wana Yanga, dabi ni muhimili wa nne. Yaani mihimili mitatu ya serikali. Head of state. Government hiyo angalia inavyotengenezwa. Mkuu wake hapa ni nani? President. Unakuja judicial, mkuu wake ni nani? Jaji mkuu. Unakuja nani? Parliament, mkuu wake ni nani? Speaker. Muhimili wa nne hapa mimi naongeza ni Simba na Yanga. Ile mechi wasichukulie mchezo mchezo. Ile mechi inatimilisha muhimili wa nne wa serikali. Tena muhimili una nguvu kuliko hizi tatu hizi. Hizi tatu zina nguvu kisheria, lakini kwenye government status nguvu Ya kinchi. Simba na Yanga ina nguvu sana. Simba ana watu milioni 20, Yanga ana watu milioni 20, milioni 40 hiyo. Kwa hiyo mechi wasiichezee. Si umeelewa eh? Yaani viongozi wa Simba na Yanga wasiichezee hii mechi. Kwanza inaleta taswira ya nchi. Leo dunia nzima wanakaa wanaisubiria dabi. Mpaka rais wa FIFA anakaa anafuata tarehe ya dabi ni lini. Kwa hiyo inapotokea ujinga ujinga kama huu unaoendelea, haileti picha nzuri katika nchi yetu. Nchi yetu sasa hivi mpira umekuwa, dunia nzima wanaiangalia Tanzania sasa hivi. Afrika macho yao yote yako Tanzania. Mfano mwaka jana, unajua watu waende haunganishi doti. Mwaka jana kwanza tumeletewa mashindano ya African Football League. Do you remember it? Wewe ujiulizi kwa kiwanja gani tulichokuwa nacho sisi mpaka yale mashindano yaje kufunguliwa hapo. Yaani FIFA na CAF wamekubali kuingia hasara ya kuleta hela ya kukarabati ule uwanja ili mashindano ya kufunguliwa, na wakati kuna nchi viwanja viko tayari. Kwa nini wasiende South Africa? Kuna Soccer City, kuna viwanja vimechezwa finali ya kombe la dunia 2010. Kwa nini wasiende Morocco? Kwa nini wasiende Ivory Coast? Kwa nini wasiende kwa National nyumbani kwake? Cairo Stadium, uwanja mkubwa wa watu 90,000. Why Tanzania? Wewe ujiulizi Mtanzania afu mnakaa mnachezea hizi timu. Rais wa FIFA anadondoka hapa, Arsene Wenger. Leo kuna nchi Arsene Wenger hajakanyaga Afrika, lakini Tanzania kakanyaga. Rais wa FIFA kuna baadhi ya nchi hajakanyaga Afrika, kakanyaga Tanzania. Vikao vya FIFA vya CAF vinakuja kufanyikia Arusha. Musepe anakuja kila siku hapa. Wewe ujiulize, kwa nini tunauchezea mpira wetu? Leo mama anajitahidi, Mama Samia leo ameingia mpaka kwenye ngumi. Yaani michezo yote mama anatia mguu, anatia mkono, anawapenda wananchi wake. Anajua hizi ndo sehemu za kufanya recreation za wananchi wangu. Katia mguu kwenye football, katusapoti. Mwaka jana tumecheza nusu robo finali timu ngapi? Timu mbili. Umeelewa? Yaani kwa mara ya kwanza Tanzania inaingiza timu mbili makundi na moja kwa moja zinaenda klabu bingwa nini? Robo finali, ambapo Egypt walishindwa, Morocco walishindwa, Tunisia, ukanda wa unafu mpaka Afrika mpaka kusini kote ziliingiza timu moja moja. Mpaka South iliingia timu moja. Tanzania peke yake ndo ameingiza timu mbili chini ya utawala wa Mama Samia. Kwani tunamwangusha, tunamlet down huyu mama? Kwani ziara hazina kazi? Hivi ziara anazotoa, anazozitia kwenye michezo huko kwa ajili ya kutusupport, kutupa hamasa. Asiangejenga zahanati huko, lakini anazitoa kwa uchungu kwa ajili ya nini? Ya hivi vilabu vifanye vizuri, mpira wetu ukue. Tunakuja tunamlet down kwa vitu vidogo vidogo, eti mtu hataki kucheza dabi. Mama leo ameingia kwenye ngumi, mafia boxing wameandaa fighting, wameipa mpaka jina knockout ya mama. Angalia mama anavyojitoa. Tunampa nini huyu mama? Kila sehemu anayoingia twendeni tukamsupport. Yaani sisi tulitakuwa tukamsupport, sio kumlet down. Sisi tutakuwa tutoe support kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kwenye ngumi kama hilo, jina la kwake lile. Maana yake tukiliacha likielelea, tusipojaa uwanjani maana tumemwangusha jina la mama. Kwa hiyo ma TV duniani kote kwenye mitandao itasoma account knockout ya nani? Ya mama. Mama nani? Mama Samia. Na picha yake pale ipo. Alafu watu mko 20 pale ndani. Dunia itamchukuliaje huyu mama? Kwa hiyo tutakuwa twende na hata huku kwenye football tusimwangushe mama. Mama ametushika. Unajua mwanadamu anatakiwa aishi katika misingi ya mambo manne. Ushikwapo shikamana. Mama ametushika na sisi tumshikilie. Si umeelewa? Usimuuze akupendae. Mtu anayekupenda usije ukamuuza. Ukimuuza ataacha kukupenda. Alafu kidogo kikutoshi. Yanga anatakiwa atosheke na miaka mitatu aliochukua kikombe. Umeelewa? Andaa timu yako, utaenda utachukua tena mbele huko. Simba si alichukua miaka 4. Sikakubali kakuachia wewe, kachukua. Yanga kufungwa mara 4 mara 5 mfululizo, kufungwa goli 5. Yanga alivunjika. Watafukuzwa wachezaji, watasukumwa sukuma majumba bovu, makocha, kelele zitakuwa kwa marefa. Maisha ya Simba na Yanga yanaendelea. Tuzilee hizi timu, wazee wetu walizianzisha kwa niaba ya kutupa furaha. Na ndio sehemu ambazo watu wa Simba na Yanga tunafanya recreation ya maisha yetu. Maisha ni magumu. Leo nadaiwa kodi.
Mama mwenye nyumba anakuja usiku ananigongea, lakini anakuja kunidai kodi, ananikuta Simba imeshinda. Mimi sijali.
Una enjoy.
Watoto wangu wanakula dagaa Simba, lakini imempiga JKT 1-0.
Una enjoy.
Simba imeenda fainali. Hata uniletete majani yale, majani wanaokula ng'ombe yale, ukiyakatakata ukiyachemsha na chumvi nakula na nashiba.
Kwa sababu ya Simba iko.
Hey, Simba iko fainali. Lakini Simba ikifungwa hata uniletee biliani hapa, alipiti kaka. Tena mama mwenye nyumba Simba ishatolewa hapo, anakuja kunidai kodi, ndio anaweza kasababisha pressure nikafilia mbali. Kwa hiyo hizi timu zinatengeneza recreation. Mungu ame create the people, but people make creation themselves. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Watu wanajifanyia recreation, wanajiumba tena, wanajiumba upya. Na kujiumba huku inawezekana kwa mental, physical. Physical utafanya mazoezi, mental you must get something which can make you enjoy. Si umeelewa? Kwengine football, wengine atafuta mwanamke, mwingine atakunywa pombe, mwingine kila mtu ataenda kwake. Si umeelewa? Lakini sisi watu wa football, watu wa Simba na Yanga, tumechagua Simba na Yanga ndio sehemu yetu ya football ya kufanya recreation. Leo nina maisha magumu lakini na enjoy, najiona kama tajiri. Simba iko finali shehe. Umeelewa?
Sawa sawa.
Wewe umetolewa, jitahidi. Fanya mambo yako sasa, kutana na huyu Simba mpige. Sisi tushafanya recreation na wewe mpige Simba, ufanye recreation umempiga Simba. Sasa wewe unakataa uji kisa Mpanzu, Mpanzu nani? Unamwogopa Mpanzu shehe? Njoo ukutane naye tu.
Nikushukuru.